Binadamu, binadamu, binadamu.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Ah, karibu sema.
Asante. Vipi?
Safi za kwako.
Safi, tuko poa.
Na mimi niko poa.
Za siku nyingi.
Safi sema.
Upo?
Na mimi nipo tu nimetulia.
Maana kila nikija hapa naona uko bize, sikuoni, mara hivi, mara umetoka umeenda wapi, naona unazurura.
Ndo maisha yenyewe.
Wewe tena huyo.
Eh.
Haya.
Niambie.
Poa, da. Juzi nilikuwa nakuja nyumbani pale kuja kuwatembelea. Lakini wakati nakuja hapo kwenye kona nikakutana na dada mmoja hivi bigibigi ametokea kama maeneo ya kule nyumbani. Lakini sasa sikujua alikuja kufuata nini. Lakini alichoniambia
We baba, jirani.
Eh, mama.
Baba yangu nakuita hapa jirani yangu.
Vipi, umeamkaje?
Salama, umeamka salama?
Mimi sijambo.
Mzima.
Mzima wa afya.
Nimekuita hapa ili nikumzungumzie maneno yangu yanayonisibu kwenye moyo.
Ndio. Niambie mama.
Kwa sababu yule mtoto wangu nimetoka kijijini
Ndio. Ndio.
mbali Gwata mpaka hapa.
Ndio. Ndio.
Mimi nimekuja naumwa.
Ndio.
Lakini mtoto wangu yule hanisaidii chochote. Wako na mke wake wananitukana, wanasema wenyewe wanasafiri, wananifukuza. Sasa nilikuwa naomba ushauri wako, je, nifanyaje huyu mtoto wangu wa kiume?
Kwani huyo mtoto ni wa kumzaa wewe mwenyewe?
Nimemzaa mwenyewe kwenye tumbo langu hapa
Nikakwambia nini?
usije ukaenda kumwambia, maana yeye naye mdomo wako.
Mimi simwambii, kwanza hata sijamjua vizuri, wewe niambie tu nilichokwambia.
Akaniambia yani pale kwanza wale wenzio wanakaa kwenye nyumba ya ulisi. Nyumba yenyewe sio ya kwao. Wewe mwanaume mwenyewe ana hata hela. Kwa hiyo ukienda pale utakuwa utakuwa huna chochote pale, lakini ukienda pale kwa Maria upate na wewe pale upate hata kitu chochote kile. Mimi hata sikumjibu kitu, nikakaa tu kimya, nimemwacha kamaliza kuongea. Mimi nikaguna zangu nikaondoka.
Yaani, ulivyoongea hivyo tayari nishamjua. Kwa hiyo kukataliwa na kakaangu ndo kaamua achukulie fursa. Sema achana naye, mimi nitamalizana naye.
Kumbe alikataliwa.
Sisi ndo tulianza naye. Kabla tuko na faida akamkataa, ndo tukakuchagua wewe. Kwa kachukulia faida hapo. Sasa ngoja.
Na nyinyi mambo mengine mnatakaga wenyewe. Haya mmeona, mwana kulifaini mwana kuligeti ndo kama hayo, kaanza ongea maneno ya ovyo. Hayo kwa sehemu nyingine kaongea maneno gani unafikiri kama sio kudhalilisha familia?
Sema achana naye, mimi nitamalizana naye.
Haya ndo maana hata sikumjibu kitu alivyoniambia vile. Haya basi poa, hayo niliyokuambia uyafanyie kazi.
Sema nimekuelewa.
Haya, kwa heri.
Pole mama.
na nimemnyonyesha kwenye maziwa haya.
Pole.
Ananinyanyasa, ananinyanyapaa.
Ni mwanao wa kumzaa.
Ndiyo baba.
Inatisha sana. Mimi kama mimi nikuombe jambo. Uwe mvumilivu kidogo kwa sababu mimi niko na mambo yangu mengine. Nitawatafuta wewe na mwanao tukae pamoja sababu nyinyi ni majirani zetu. Tukae pamoja, tuyajenge tuone tunakusaidiaje. Kama hawana hela, majirani wapo. Dar es Salaam hii ni kubwa mama.
Oho.
Watu tutaomba michango utasaidiwa kuliko hivyo wanavyokufukuza.
Sasa baba yangu unapokuja kwenye ushauri, yule mtoto wangu na mke wake, yani wajeuri wajeuri, sijui kama watakubali, labda mje na watu wawili watatu, Au uje na mjumbe. Nilikuwa nakuomba hivyo baba yangu.
Nitakuja na mjumbe, nakuja na wazee wenzangu wengine wawili watatu kujaribu kulizungumzia hilo jambo. Usikate tamaa, wewe huwezi kufa, huu mji ni mkubwa na watu wengi. Ndio hicho.
Haya, utafanya hivyo utakuwa umenisaidia sana baba yangu.
Basi wewe mama usiwaze. Sisi tuko kwa ajili ya watu na sisi ni watu. Na huku sisi kwetu. Sisi tumekuja tu kama wao walivyokuja.
Baba yangu lingine hujatoka. Nilikuwa naomba hata 500 nisaidie, tangu jana sijala.
Naam. Dada yangu, yani hawa vijana tunaowazaa hawa. Sijui Mungu atachungulia hii dunia lini aone shida wanazopita nazo wazazi. Hii hapa katumie tu mama.
Asante.
Asante kushukuru. Mungu akuongezee na wewe muda.
Haya.
Asante, nashukuru mama.
Haya.
Haya, vizuri, amka tu, usihangaike kukaa chini.
Haya, asante.
Hivi ni vitu vya kawaida tu. Haya mateso sio wewe tu, tunateseka wengi. Asante.
Usimama wewe. Mama. Nini? Kipi unafanya? Ujue nimefika muda mwingi sana hapa na kusikia maneno yako unaongea. Unatoa maneno ya nyumbani unaleta nje. Yanakupa faida gani? Eh? Alafu huyo mzee unamhadithia anakusaidia nini? Yaani mama, kiukweli hakuna siku ambayo ni kwanza kama leo. Sijapenda ni kiufupi. Sijapenda kabisa. Kama una shida nyumbani kupo, kwani unapenda kuongea barabarani? Sikia mama, kwa hapa siwezi kuongea mengi. Tutakutana nyumbani.
Mume wangu. Sasa nashukuru leo kunileta sehemu kama hii. Yaani nimefurahi. Pazuri sana. Unapajuaje?
Mke wangu, ila kwangu sio jambo la ajabu. Ndio samahani, naomba nipate na glasi. Mke wangu, sio jambo la ajabu kuleta hapa. Ndio maana nikapanga siku moja nikutoe out kidogo na uje kuenjoy. Sio hapa nyumbani kelo kelo kuna muda unafika unashindwa hata kula vitu vizuri.
Kweli mume wangu, maana nimefurahi.
Eh?
Nimefurahi sana.
Mke wangu leo tunataka uenjoy. Unaona? Nataka uenjoy. Piga kwanza hapo. Mke wangu. Bwana, leo katika pita pita zangu asubuhi nilikuwa nimeenda katika mzunguko wangu wa kawaida. Sasa nafika mtaa fulani hivi, nasikia mazungumzo. Sio mwanangu hivi na hivi sio nikipiga jicho nikishtuka na sina mwana mama.
Mama huyo huyo.
Ndio.
Unamkuta?
Nimkuta hapo anamhadithia mzee mmoja. Kichwa nyuma zaidi, kwa nini atoke barabarani? Yaani yule mtu akiongelea barabarani kama anakuchafua. Umeona? Sasa nikamuuliza mama, ina maana huyo mzee unamuelezea anakusaidia nini? Au kipi anakupa? Sasa imenikera sana.
Ina maana mama kashakuwa mwenyeji mji wote anaujua, kila mtu anamjua.
Hilo ndio hata mimi nashangaa. Inakuwaje? Au ampo ujasiri gani wa kumsimamisha yule mzee afu akaanza kumhadithia mambo yangu mimi ya nyumbani. Kwamba eti mimi simhudumii, kama sisi tufanyeje? Amenikwaza kidogo huwezi amini.
Huyu Silvia naye mpaka saizi jamani hajafika kweli. Yeye ajua kwamba mimi pale nyumbani ndio mimi natakiwa kupika. Kakangu mimi kweli akija akinikuta sipo mimi. Mwenyezi Mungu wewe, si niondoke. Sasa muda kabisa sasa hivi saa ngapi? Mungu wangu saa 6. Mama saa 8 kakangu anarudi.
Mambo.
Wewe mbona umeniweka mpaka sasa hivi Silvia, wakati nishakuelezea mazingira ya nyumbani kwetu pale ninavyokaa.
Kwanza samahani kilichotokea. Ehe, vipi kuhusu ile ombi langu?
Sitaki bwana. Yaani mimi nimekaa hapa muda wote na kusubiri kwa sababu ya hilo jibu lako, lakini ushanikera sitaki.
Sasa si ndio maana nikakuomba msamaha. Samahani tena.
Yaani mimi nimeacha kazi zangu kweli, nakuja hapo kwa sababu yako wewe hapo, alafu unanifanyia hivyo.
Nisamee mie.
Basi sawa, isijirudie basi.
Nashukuru kwa msamaha wako.
Sawa, ila mbona nishaisha.
Nakusikilizia wewe sasa mama.
Bwana mimi tangu juzi ile nilipotoka pale, nimekaa, nimefikiria, nimewaza. Nimeona yeye ni kijana mstaarabu sana. Kwa hiyo nimekubali kuingia kwenye mahusiano na wewe. Lakini haimaanishi kwamba ndo nimekupenda mazima yani 100%. Nimekupenda tu yani ile kama kwenye asilimia tuseme 30 au 40. Kwa hiyo hizo 60 ndo natakiwa uniconvince mimi ili nikupende, ili mapenzi yetu yawe mapenzi ya kweli.
Kwa hilo usijali mama. Kwenye hizo asilimia zako 60 sio 40 hizo nitazifanya mpaka ziwe 100. Kwa hiyo kuhusu mimi hapo umefika. Sitokuumiza hata siku moja.
Usiniongopee.
Kweli kwa hilo usijali.
Kwa sababu yani nimekaa muda mrefu sina mahusiano kwa sababu wanaume wa sasa hivi ni waongo sana. Kwa hiyo wewe nimekukubalia ni kwa sababu nimekuona ni kijana mstaarabu. Kwa hiyo nakuomba yani usije ukaniangusha.
Siwezi nikakuangusha hata siku moja.
Basi sawa, sijali, ngoja mimi niwahi nyumbani kwa sababu kakaangu hajazoea kunikuta mimi nyumbani sipo. Akinikuta sipo itakuwa kasheti. Ngoja mimi niwahi nyumbani, tutakutana wakati mwingine.
Ah, basi haina shida.
Itakuwa ni mama anatia aibu.
Sasa cha kufanya wewe bwana wewe kula. Sasa hivyo una mbinu gani? Maana kwa tushafeli yote.
Ngoja nikupe mbinu moja. Hapa tufanyeje? Tumtafutie watu wa mteke. Tutafute vijana hata wawili watatu.
Hauoni kama itakuwa tunanyanyasa zaidi?
Wamteke hata siku mbili tu mwenyewe apate kiu ya kurudi kijijini. Mji huu atauona mbaya.
Hebu mke wangu, hauoni kama tutakuwa tunanyanyasa zaidi?
Sasa tutafanyaje mume wangu? Watu wa mzuru tumewaambia wasimzuru.
Okay, sasa mimi nilikuwa na mbinu moja. Mimi nilikuwa nawaza hii issue kumteka hiyo. Naweza kama jamii tuniangalia. Itachukulia kwa ubaya zaidi. Mimi kufanya kitu kimoja. Yule ni kumnyima chakula. Kwa sababu kusema mteke umchukue tu mpeleke huko na kuleta maana. Anaweza kufanya mke wangu ni kumnyima chakula, sio chakula kwa wakati. Asipopata chakula kwa wakati, lazima mtu aweze kufungia njaa, anaondoka tu.
Na dawa anazokunywa.
Dawa. Na ndio maana kwamba wewe niachie mimi, wewe kufanya pale ni hicho tu, kumnyima chakula si kwa wakati. Kwa sababu sio mteke itakuwa ipendezi. Hata mbele ya jamii ataniona ah, tuna miziki.
Kwani watajua mume wangu inakuwa kati ya kimya kimya. Mimi ushauri wangu ndio.
Basi kwa kuwa umesimama mke wangu, kwa sababu mara ya kwanza plani ulinipa wewe. Okay, sawa, hamna shida. Mimi nakusikiza wewe.
Bora tufanye hivyo. Siku zake mbili wakimtia adabu kule. Na si wenyewe ndo tunaenda kumchukua.
Haya. Watu wana watu wapi?
Niachie mimi hilo swala. Ila nawatafuta watu ambao hawatomzuru wala nini. Ili mradi tu akishaona siku mbili wamemteka, mwenyewe atatamani kurudi nyumbani.
Ni kweli mimi sitaki adhurike.
Hatuwezi kumzuru. Yule mtu kimzuru, shida atakuja kutuletea sisi tena tumpeleke hospitali, sijui tufanyeje. Tuenda kumficha tu sehemu hata siku mbili.
Okay. Okay, basi kama mke wangu umeamua hilo, mimi nimekubaliana na wewe.
Sawa.
Kwa hiyo watoto wapatia wapi?
Mume wangu swala hilo
Unajua nini? Mimi sitaki watu wamtesa hadi afikie kuumiza. Mimi ni yangu niondoke nyumbani tu.
hatuwezi kumtesa kwa sababu atakapoumia hata sisi pia tutaumia, gharama zote zitakuja kwetu sisi za kumtibia.
Okay, basi hapo sawa. Mimi nakubaliana na wewe. Tuko pamoja sana. Jitahidi ufanye ile utakuwa mamangu asiumie. Japokuwa ni mamangu namtesa lakini kaka unadai shilingi ngapi?
Hatuwezi.
Ah, 2500. Shit. Unajua mke wangu kwa nyumbani tunakaa, tunashindwa kula vizuri, tunajibana bana. Leo nikaona bwana nikutoe kidogo. Enjoy mama kula. Nyumbani yaani kwa nyumbani tunakausha hamna kutapicha. Ndio movie ishaanza hivi leo hii. Bwana mwenyewe atapenda show. Fika nyumbani kimya kiweza kusikula, mimi nimechoka kupika.
Mama akiuliza kuhusu chakula vipi, mama nimechoka kupika leo, kama naweza naingia jikoni. Najua kwa muda wake hawezi kuingia hata kupikia gesi yule.
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza nitatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto. Haya mapenzi paka moyo na wakamoto. Oh, binadamu, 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 binadamu.
Baby wangu. Sasa baby, ndo nimemleta huyu ile issue.
Ah. Yule demu mwenyewe ulioniambia ndo huyu?
Eh, muhusika ndo huyu.
Oh, kweli ataweza huyu? Bwana anaonekana mzembe mzembe huyu. Mambo?
Safi vipi?
Kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima.
Sasa nadhani kashakueleza kila kitu.
Ameniambia.
Sasa hapa formula iko hivi. Sawa. Hapa issue iliyokuwepo ni swala tu la mali na hela. Yaani mchongo ni kwamba hapa tunapiga mchongo wa mimi na wewe pamoja na huyu tunatengeneza nini? Hela. Ushaelewa? Ehe, kwa hiyo issue ni moja cha kufanya. Ushanielewa? Kwamba unatakiwa wewe udili na mali tu. Ushaelewa? Udili na mali tu basi. Ushaona? Kwa je, uko tayari na utaweza? Ah. Asante. Nikupe hela yako kabisa. Hii hapa shida. Ushaona? Je, utaweza?
Naomba sana familia yangu tunapoenda kuolewa isijue chochote kinachoendelea.
Wewe tena unaleta masuala ya familia? Wewe ataweza kweli huyu?
Baby anaweza huyu.
Sasa mbona anaingiza mambo ya familia? Wewe unaingizaje mambo ya familia hapa? Mchongo ni wa hela, sio mchongo wa kusema familia. Familia inakujaje yani? Hapa tunaongelea mchongo ni wa hela mzee wangu. Masuala ya familia inakujaje? Kwani wewe unataka hela unataka familia?
Sihitaji familia yangu ijue kitu chochote kinachoendelea kwa sababu hata bado ndoa haijafika.
Issue ni hela mzee wangu. Masuala ya familia hapa hayapo. Hapa tunaongelea hela. Wewe una shida na hela wewe?
Sitaki nikose bara na pwani.
Ah. Basi wewe nadhani mtu mzima unajielewa na unajua nini cha kufanya. Ushaelewa? Kwa hiyo hapa nadhani Jumamosi mimi siendi kazini. Kwa hiyo inabidi tukutane Jumamosi, wewe si unaolewa Alhamisi. Tukutane Jumamosi. Yaani unashinda siku ya kwanza, siku ya pili kazi. Yaani kilichokupeleka pale ni hela, pale hamna mapenzi. Kwa hiyo Jumamosi tukutane ili tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Ila mchongo ndo huo. Plani zote mimi ndo nitakupa, sawa? Na basi haina shida. Ila nilichokuitia hapa ndo hicho, nadhani ushakielewa na wewe mtu mzima. Kwa hiyo wewe mwenyewe inabidi ukae kwa kutulia na uangalie kwamba issue gani ambayo utaifanya wewe ili au mawishi zako sio familia yako unayotaka wewe hiyo isije ikajua.
Basi sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Sawa, tumeelewana. Baby msimamie huyu. Sawa.
Sawa baby, usijali.
Msiniangushe. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa nimepigiwa simu hapa. Kuna sehemu nilikuwa nawahi. Kwani nyinyi mnaelekea?
Pelekea huko nyumbani.
Basi.
Sasa baby, hujaniachia chochote.
Ah, wewe ushaanza.
Wifi yangu, leo nimekuita hapa ili tuje tumshawishi kaka ili aingie kwenye laini. Na muda sio mrefu hapa anatoka kazini. Kwa hiyo kazi kwetu. Ila kwa ninavyomuona tayari kashaingia kwenye laini. Kwa hiyo hatutachukua muda mrefu au kazi ngumu. Kwa hiyo tumsubiri tu anarudi sasa hivi.
Basi sawa wifi yangu. Nashukuru tena kupata fursa kama hii, maana nilikuwa natamani sana tena hii siku irudie tena. Na pia nashukuru kusikia maneno mazuri kama ulivyoniambia. Ila kuna kitu ambacho kinanifanya yani nakuwa kama na wasiwasi kwa sababu kakako ni mkali.
Wala usijali wifi yangu, kwa sababu nishaongea naye huko nyuma, kwa hiyo hata atasumbua sana. Kwa hiyo niachie mimi. Wewe kaa kimya tu, niachie mimi kila kitu. Nitaongea naye, usijali. Umesikia hivi?
Basi sawa wifi yangu, mimi nimekuelewa.
Binadamu ni kama kijana, nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke, penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto.